Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka maafa na majanga ambayo yanawapata ndugu zetu katika ubinadamu na ndugu zetu Waislamu hasa ulimwenguni yanatusikitisha na yatupelekea sisi kujipanga vizuri zaidi katika upande wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka tetemeko ambalo limetokea katika nchi ya Morocco limetusikitisha, limetuliza, kwa sababu ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu katika binadamu wamepatikana na janga ambalo ni kubwa sana. Maelfu ya watu wamekufa, malaki ya watu wamepotea, wamepoteza familia zao, wamepotea manyumba yao. Lakini pia mafuriko yaliyotokea katika nchi ya Libya vile vile mmeshuhudia ndugu zetu wapendwa wafuatiliaji. Mafuriko ambayo yameua maelfu ya watu, yamepoteza malaki ya watu ambao mpaka leo hawajulikani wako wapi, hawajulikani wamekufa au wapo hai. Lakini katika wakati huo huo mafuriko makubwa kama haya ambayo yamefuta baadhi ya miji kama vile haikuwepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuonesha uwezo wake kupitia mtoto mchanga ambaye inaonesha amezaliwa sio muda mrefu, kwa sababu bado hata kitovu hakijakatwa. Ile placenta ambayo imetoka katika tumbo la mama yake bado ipo, imemganda huyo mtoto. Mtoto yuko hai katikati ya tope la janga la mafuriko, analia, lakini pia hajulikani mama yake yuko wapi. Je, alimzaa akachukuliwa na mafuriko? Je, alimzaa alafu akamuhifadhi sehemu fulani? Au je, mama huyu alipata shock, alipata mshtuko mkubwa, huenda labda ilikuwa haijafika siku zake za kuzaa, akaangusha mimba au akamzaa huyu mtoto. Lakini pia mama huyu akawa ni mwenye kumkimbia mtoto wake kwa sababu ya kuokoa nafsi yake. Yote haya yanawezekana. Haya ndugu zangu Waislamu, yatukumbusha wazi kabisa Allah mtukufu alipozungumzia siku ya Kiyama, yauma tarawnaha, siku ambayo mtashuhudia Kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila anayenyonyesha atamkimbia amnyonyeshaye. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataangusha mimba yake. Watara nnasa sukara, na utaona watu kama wamelewa. Wama hum bisukara, na wao hawajalewa hakika. Walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Imenikumbusha vile vile ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, Firauni na Nabiyullahi Musa alayhi salam. Musa alikuwa ni mtoto mdogo mchanga kabisa, ndiyo amezaliwa. Maji yale yale ambayo yalikuwa sababu ya kumwokoa Nabiullahi Musa alayhi salam ni maji yale yale ambayo yalimwangamiza yule ambaye akiwa katika nguvu zake akijiita Mungu, amesema mimi ndiyo Mungu wenu wa juu ambaye hastahiki mwingine kwa Mungu pamoja na mimi, au mimi ndiyo Mungu pekee. Huyu jabari amegharakishwa na maji, lakini yule dhaifu ameokolewa na maji hayo hayo. Sijui unapata mazingatio yapi kupitia tokeo hili la Morocco na vile vile hili ambalo tumelitaja katika clip ya leo, ikiwa ni muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwokoa mtoto mchanga kama huyu ambaye unamshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba awafanyie takhfifu, awaponye wagonjwa wao, awarahamu maiti zao, na waliopotea vile vile wapatikane warudi katika familia zao. Na insha Allah Taala tokeo lolote ile ambalo tunalipata ambalo litatuzidisha katika imani, kukuza uchamungu wetu, mtakuta tunalifikisha kwenu insha Allah. Tuombeni dua na mkono kwa mkono hadi peponi.